Nikuoneshe YouTube, huyu akisema hata Yesu si mwana wa Mungu. Akakosa pesa, alidhani Uislamu kuna pesa. Dasha akamuita akampa unga. Mpaka sasa ndio unaona anamfuata Dasha. Teremka chini.
Maskini. Hii ni ya kila mwanadamu ambaye alizaliwa na akiwa timamu, anafikiria jinsi gani ataepukana na hali ya umaskini. Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita. Kama siyo ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi. Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki. Na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki. Lakini alhamdulillah, baada ya hiyo yote, unajua Allah anasema man yahdihi subhanahu wa ta'ala fala mudilla la. Kuna hizo alama ambazo Allah ameweka kwa watu wake, japokuwa unaweza enda, Allah mwenyewe tena nakupea neema ya kurudi. Na baada ya kuona kuwa sitang'ang'ana katika uongo, maana shairi anasema wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilicho juu ya udongo ni udongo. Na baada ya kujua siku moja nitakufa na siku moja nitaacha hizo zote ahadi walizonipea, niliamua kurudi kwa Allah kabla ningali na afya na nguvu. Na ndiyo siku ya leo inshallah.
Wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia,
Katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia.
yani Mayahudi na Wakristo.
Ehe. Kwa hivyo kuna dini zingine zilikuwa kabla ya Uislamu kwa madai ya Qur'ani. Kuna dini zilikuwa kabla ya Uislamu. Nisaidie Qur'ani 2:62.
2:62, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi katika 2:62.
Inasemaje? Qur'ani.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Katika walioamini mitume wa zamani huko na kwa hivyo hapa bado hoja yangu naijenga tu, kuna wengine walikuwa wametangulia.
ni Mayahudi na Wakristo.
Kwa hivyo lazima hii Uislamu lazima iwe na chibuko, lazima iwe na chibuko, maana kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe kuna imani zingine zilitangulia. Sasa nipe Qur'ani 62 mstari wa 3.
62:3 inasema hivi Katika 62:3 kitabu ni cha Qur'ani.
62:3 inasemaje? Ndio.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao,
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao,
nao ndio sisi Waislamu
nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
tuliokuja nyuma.
Kwa hivyo Waislamu walikuja nyuma. Sasa swali, nani mwanzilishi wa imani hii ya Kiislamu? Nani fauda ya dini ya Kiislamu? Nichukulie Biblia ya Kiafrika.
Niko nayo.
Uko nayo eh?
Ndio.
Nipe ukurasa wa 200, 2216.
Inasema, Uislamu
Inasemaje? Hapa kuna wanachuoni wa Kikristo wanazungumzia kuhusu Uislamu.
ni dini iliyoenea duniani,
Ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na mtume,
iliyoanzishwa na mtume,
nabii wa Kiarabu,
nabii wa Kiarabu Basi kwa hivyo, kwa mujibu wa hayo maneno ni kwamba mwanzilishi mwenye kuanzisha imani ya Kiislamu ni Muhammad.
Muhammadi.
Kwa hivyo hata Muhammad mwenyewe si Muislamu, yeye ni fauda. Kwa hivyo lazima tuangalie kama mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad, kama kutakuwa na Waislamu kutoka hapo, lazima wawe ni wa familia yake, aidha mke wake na watoto, mke wake na watoto hao Ndio watakaokuwa ni Waislamu wa kwanza. Sasa chukua maisha ya Mtume Muhammad. Mwenye kutunga hicho kitabu ni mwenye ametafsiri hiyo Qur'ani tunasoma, anaitwa Sheikh Farsi. Kwa hivyo si kitabu cha kuokota barabarani kama wengine wanavyodai. Nipe ukurasa wa 18. Inasemaje?
Inasema katika ukurasa wa 18, Muislamu wa mwanzo kabisa
Ndiyo, Muislamu wa mwanzo kabisa, unaona, ni mwanamke.
ni mwanamke
Huyu mwanamke ambaye ni Muislamu wa kwanza ni bibi yake Muhammadi, Bi Hadija. Bi Hadija huyo ndio Muislamu wa kwanza, ndio Muislamu wa mwanzo. Kwa hivyo hata Muhammad mwenyewe si Muislamu. Kwa nini si Muislamu? Hakuna Muislamu ambaye alikuwa zama za Muhammadi ambaye angemsilimisha Muhammadi. Muhammadi atamke shahada awe Muislamu. Hakukukuwa na Muislamu mwingine. Kwa hivyo mwenye kuanzisha dini ya Uislamu ni Muhammadi. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya Muhammadi. Uislamu ni dini ya Muhammadi aliyeanzisha yeye mwenyewe. Si ati Mungu kaanzisha, si malaika kaanzisha. Muhammad kaanzisha na akasilimisha familia yake kuanzia mke wake. Aliposilimisha mke wake, watoto walikuwa wadogo. Kwa hivyo watoto wakawa pia wao ni Waislamu kwa vile mama yao amesilimu. Hebu soma.
Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliyowazaa na Mtume
Ndio, pamoja na watoto wake aliyowazaa na Mtume.
na aliyowazaa kwa waume zake wawili wa mwanzo.
Ndio.
Wale aliyowazaa na Mtume baadhi yao walikuwa wadogo bado,
Baadhi yao walikuwa wadogo bado,
hawajui ukafiri wala Uislamu,
walikuwa hawajui ukafiri wala hawajui Uislamu.
lakini alivyosilimu mama yao
Alivyosilimu Bi Hadija
ndiyo na wao wakasilimu.
ndio wao wakafanyaje? Basi kwa hivyo mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammadi, yeye mwenyewe ndiye founder. Kwa hivyo yeye akaanza kusilimisha watu, akaanza kusilimisha watu na akaweka shahada. Ili mtu awe Muislamu lazima ashahadie la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Hiyo ndiyo shahada ya mtu kuwa Muislamu. Hakuna mahali pengine ambapo kunapatikana katika vitabu vilivyotangulia kama vile Qur'ani imekubali. Vitabu vilivyotangulia ni Biblia. Hakuna andiko hata moja nabii wala mwanafunzi wa Yesu wala yoyote katika Biblia ama kitabu kingine chochote cha historia, hakuna mahali anapatikana mtu anayehubiri Uislamu. Hakuna. Uislamu ni hii Qurani peke yake. Hii Qurani peke yake ndio iko na Uislamu. Nje ya Qurani Uislamu hakuna. Na kwa mujibu wa Waislamu na Uislamu wanaamini kuna vitabu vingine, Torati, Zaburi, Injili, na kitabu kingine wanasema cha mwisho kinaitwa Qurani. Lakini hizi vitabu zingine hizi Torati, Zaburi na Injili hazina Uislamu ndani. Na kama ziko naye, naomba vitabu hizo ziongee, maana hizo vitabu sio bubu. Si Qurani peke yake iongee. Kama Qurani itaongea, basi itakuwa inapigia debe mwenye kitabu hicho aliyepewa kwa mujibu wao Muhammad. Muhammad yeye ndiye anapigia debe, ndiye anapigia debe. Hebu nisomee Qurani 3:19. Hili ndilo andiko ambao Waislamu ukiwaamsha asubuhi, usiku wa manane, waulize Uislamu ni nini ya Mungu, hiyo ndio andiko utakayopewa. Hiyo inasemaje?
Inasema bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Unaona, Muhammad anasema maneno hayo, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe unatarajia Muhammad aanzishe dini tena aseme dini hii ni ya shetani? Unatarajia hiyo?
Unatarajia hiyo? Lazima dini yake apigie debe ni ya Mungu, na ndio hiyo aya inapatikana hapo. Hiyo aya hakuna mahali pengine inapatikana katika vitabu vyote, hata gazeti hakuna maneno kama hayo. Kwa hivyo hata history yenyewe haikubaliani na hiyo yenye Waislamu wanatoa, oh, Adamu alikuwa Muislamu, oh, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu kwa Qurani, ambapo Qurani yenyewe haitoshi kutoa ushahidi, maana kuna vitabu vingine tatu zenye wanadai ni za Mungu. Kuna vitabu zingine zinaitwa vitabu za akina Ibrahimu, kuna vitabu za akina Nuhu, kuna vitabu za akina Ishmaeli. Ndani ya hizo vitabu hakuna jina Uislamu, na ili ushahidi usipatikane, leo Waislamu wanasema hizo vitabu zote ziliharibiwa. Kile kitabu ambacho hakijaharibiwa ni Qurani. Yaani mtu ashindwe kulinda vitabu nne, alinde moja na nne zimemshinda. Mtu abia teala vitabu vyake tatu zikamshinda, alafu natuambia hii Qurani atalida. Atalidaje na tatu hakulida? Kwa hivyo ina maana kuna jama fiche katika madai ya kusema vitabu viliharibiwa, ni jama fiche. Kwa nini? Kwa sababu vitabu hizo ndizo zitakazo kutumika kuonyesha Uislamu sio dini iliyokuwa ya manabii, ni dini ya nabii moja aliyetoka Waarabuni, anaitwa Muhammadi, anaitwa Muhammadi. Kwa hivyo chibuko la Uislamu ni kutoka kwa Muhammadi, na ndio Muhammadi. Hebu nipe, kuna hadithi moja iko hapo, anasema kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Waraka, Waraka bin Nafai Alhaka al-Maktum. Uko nayo hapo?
Niko nayo.
Hey. Nipe ukurasa wa 104. Hey.
Ukurasa wa 104.
Ndio. Haya, sikia. Hapa wakati Muhammadi anapotoka kwenye pango la Hira, kama vile Waislamu wanavyojua, wakati anaambiwa ikla ya Muhammadi, soma, anabanwa kule, anabanwa, analazimishwa soma, ama hakubanwa? Alibanwa. Wakati amemaliza kubanwa, wakati ameenda nyumbani, alipoenda kwa Hadija, Hadija akamwambia kuna mtu mwingine anaitwa Waraka. Huyu Waraka kwa mujibu wa vitabu vya Waislamu alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu. Kwa hivyo Uislamu ulianzia hapo. Soma andiko hapo.
Inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka ibn Nawfal ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Hey. Ndio. Aha. Ndio. Hey. Twende.
Huyu alikuwa ni Mkristo.
Huyo alikuwa ni nani?
Ni Mkristo.
Kumbe wakati Muhammad anapopata utume, mwenye alienda kumwambia Muhammad huyo amekutokea ni Gabrieli, alikuwa nani?
Mkristo.
Ukisoma vitabu vingine viko hapo, tutazisoma baadaye, zinasema alikuwa ni padri wa Katoliki. Alikuwa ni padri wa Katoliki. Kwa hivyo Uislamu nyinyi mumeanzishwa na padri. Dini yenu imeanzishwa na padri huyo Waraka. Waraka ndiye alimwambia Muhammad, sasa wewe ni mtume. Muhammad akaanza dini yenye inaitwa Uislamu. Wenye wanajiunga nayo wanashahadia la ilaha illa la Rasulullah.
illa Allah Muhammad Rasulullah.
Na hiyo ndio maana Muhammad mwenyewe hajawahi kusilimu, kwa sababu yeye ndiye founder. Sasa atasilimishwa na nani wakati yeye ndiye mwanzilishi? Sasa mimi naomba ipatikane andiko Muhammad kasilimu. Atasilimuje wakati yeye ndiye founder? Kwa hivyo Uislamu ndio Muhammad anasema Qur'ani 10:104. Muhammad anasema nyinyi watu mkiwa mna shaka katika dini yangu. Unaona kama ule Kanyari ama Ng'ang'a. Ng'ang'a Alisema mimi ndiye founder wa hii kanisa inaitwa Neno. Mimi ndiye founder. Pia na yeye founder wa Uislamu ni Muhammad. Kwa hivyo Muhammad naye ni kama Ng'ang'a tu.
10:104 inasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu,
Soma. Hey, sema enyi watu, kama nyinyi mnayo shaka katika, sasa itasemaje?
dini yangu.
Kama vile Ng'ang'a anasema hii kanisa ni yangu, Muhammad naye anasema hii dini yangu, kwa maana yeye ndiye founder. Sasa yeye anahubiria watu, nyinyi watu, ndio akaanza na Waarabu, akaanza na Waarabu akawasilimisha. Nipe hiyo Qur'ani, Qur'ani ya Baruani 106, maelezo yake. Hakuenda nje, hakuenda ati akaenda huko kwa Wakikuyu, sijui akaenda kwa Wajaluo.
106
Muhammad alihubiria Waarabu wenzake, alihubiria Waarabu wenzake. Soma hiyo.
inasema katika 106, hebu staajabuni kwa yanayowalazimu Makuraishi kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Yaman na safari za msimu wa joto kwenda Sham, kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Ndio. Hebu ndio kwenda, ehe, twende, hey, twende.
Hizo safari za biashara za Yaman
Hizo safari za biashara za Yemen
ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki,
ndizo zilizoleta Waarabu. Hapo haijasema Waislamu, imesema Waarabu kwanza. Jina Waarabu ndio limetumika, imeleta Waarabu
Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka, na zikauleta Uislamu.
kwa ndio. Unaona, kumbe Uislamu ni Waarabu. Waarabu wakaja, Uislamu ukaja. Mwanzilishi wa Uislamu Mwarabu, akahubiria Waarabu. Sasa Waarabu walipokuja biashara, wakakuja wakasilimisha nani? Yusufu Wambugu na huyu msomaji wake. Sasa wakaanza kusilimisha watu wa Meru, wa Kikuyu, wa Jaluo, Waarabu. Baada ya dini yenyewe kuanzishwa na Muhammadi, ndio Muhammadi wakati alipokuwa anahubiri dini yake, alikuwa anahubiri kwa wakubwa, watu wenye cheo. Hakuwa anahubiria hawa watu wadogo wadogo, alikuwa watu wanachoo. Alafu alipoanza kuoa wanawake, ikiwa Bi Hadija akiwa hai hakuoa mwanamke mwingine. Wakati Bi Hadija alipokufa, sasa baadaye ndio nitakuja nitoe maandiko, hadithi fulani iko hapo. Hakuoa wanawake kwa sababu alikuwa anataka watoto. Alioa wanawake ili kwa sababu akioa mwanamke alikuwa anaoa wakubwa wakubwa. Akioa mwanamke hapa anasilimisha hiyo kabila, akioa hiyo anasilimisha hiyo. Kwa hivyo Muhammad wakati yeye anapokuwa hapa duniani, yeye ndiye mwanzilishi wa Uislamu, na yeye akaacha Uislamu kama umeongezeka hapa duniani. Kwa hivyo fauda wa Uislamu ama chibuko la Uislamu ni kutoka kwa Muhammad. Mimi ninasema na ninarudia, maana Qur'ani ni ya Muhammad. Hakuna siku itasema Adam si Muislamu, maana ni ya Muhammad. Mimi hata utoe andiko linasema nani Muislamu katika Qur'ani, hiyo haiwezi kunitisha hiyo. Mimi najua ni maneno ya Muhammad, hiyo sina shida. Kitu ambacho kinaweza kunitisha nitolewe andiko kwenye Torati ama Zaburi ama Injili. Daudi ni Muislamu, Musa ni Muislamu, lakini aliingia sinagogi. Hiyo nangoja hiyo, maana hakuna ingine itakuja, ni hiyo tu. Lakini kwa Qur'ani mimi najua kwa sababu mwanzilishi ni Muhammad, lazima aanzishe dini na apigie debe. Adam Muislamu, Daudi Muislamu, Yesu Muislamu, wanafunzi wa Yesu Waislamu. Hiyo ni Qur'ani. Maana Muhammad anapigia debe dini yake. 10:104 Qur'ani. Tumeisoma eh?
Ndiyo.
Tumekuwa tumeisoma. Sasa nipe 6:14 Qur'ani. Tena nasema mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Wapi kasilimu? Nimeamrishwa nijenge barabara. Wapi nikajenga?
Sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Hey, ndio. Twende. Maliza.
Sema, hakika mimi nimeamrisha niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Muhammad, hakika mimi katika, basi ameamrishwa, lakini wapi kasilimu? Hakuna andiko hata moja kuanzia aya ya kwanza ya Qur'an mpaka aya ya mwisho Muhammad amesilimu. Sasa akisilimu atamke shahada gani? Wakati kusilimu shahada ni yeye anatajwa. Sasa akisema la ilaha illa la,
Muhammadur Rasulullah.
Aya, sasa ajitaje? Maana ukisilimu ni utaje Mungu moja na Muhammad.
Hatari sana.
Sasa angesilimu aje? Angesilimu imeisha. Haya, Mungu awabariki. Ninagojea nisikie chimbuko la Uislamu nje ya vitabu, hata gazeti, historia. Karibu.
Tuvitisho tudogo tudogo, tulia hapo, kaa hapo nikufundishe. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza, jambo la kwanza amesema kwamba Muhammad ndiye kaanzisha Uislamu lakini hakutuambia alianzisha Uislamu wapi, kwa sababu mimi Yusufu ndio nimeanzisha Uislamu katika familia yangu.
Kabisa kabisa,
Mimi ndio peke yangu Muislamu nimeanzisha, alafu nikasilimisha watoto hata kama alivyofanya Muhammad.
ndio hiyo.
So unaposema kaanzisha, lazima utuambie kaanzisha wapi. Na ndio hiyo akasoma 62:2. Hiyo andiko limemwacha siku mbili, amekuwa akisoma anageuza Qur'ani upside down. Leo tuweke sawa 62:2 kwanza.
62:2 inasema hivi Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio, ndio. Suratul Jumua.
Yeye ndiye aliyeleta mtume
Kwanza yeye ndiye aliyemleta mtume
katika watu wasiojua kusoma,
katika watu wasiojua kusoma, wale Waarabu wao walikuwa hawajajiliwa na mtume kwa muda mrefu. So Muhammad anawaanzishia Uislamu wale Waarabu. Teremka chini pale Maka Muhammad kaanzisha.
anayetokana nao
Teremka chini.
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo.
Ndio, ndio, na elimu ndio.
Na kabla ya haya
Na kabla ya Muhammad kuja,
walikuwa katika upotovu ulio dhahiri,
Waarabu waliabudu miungu 360, walikuwa katika upotofu ulio dhahiri. Ehe.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Sasa hawa wengine sio kwamba Muhammad ati ametumwa kwa hawa ati Waislamu wamekuja nyuma. Kuna wale wa pale mwanzo pale katika Maka, na pia ameletwa kwa wengine walioko miongoni mwao. Ehe.
walio bado kuungana nao,
Walio bado kuungana nao.
nao ndio sisi.
Maana sisi wakina Wabogo Saidi tulikuweko kule Maka.
Hatukuwepo
Kwa hivyo sisi wa Kenya, wa Tanzania tumekuja, lakini sio kwamba Uislamu umekuja.
nyuma nyuma.
Ona huyu Uislamu hakuna mahali umekuja nyuma. Alafu mimi ananishagaza, anaongea maneno pa pa pa. Jana alikataa hii Biblia ya Kiafrika, leo anaisifu, anasema oh, hii hebu tusikie chibuko la Uislamu, ukurasa sijui 1000 2000 sijui na ngapi, akatusomea Uislamu ndani ya nini, na anasema hakuna Uislamu katika Biblia, Uislamu uko katika nini?
Alikataa kabisa ya Biblia. Amesema Uislamu hakuna kwa gazeti, hakuna kwa novel, hakuna kwa Biblia, uko kwa Qur'ani peke yake.
Hakuna uko katika Muhammad tu ndiye anajipigia debe katika nini?
Katika Qur'ani,
Lakini amesahau, ni muongo msahaulifu, amesahau ametutajia Uislamu katika nini?
katika hiki kitabu cha Biblia.
We vipi, mbona ueleweki? Unasema hata kwa gazeti hakuna, na wewe mwenyewe ulikuwa ushatusomea kwa Biblia.
Kanajisahau give si tushakazoea.
Aya, amezoea kujisahau.
Tushakazoea.
Tumuongezee shindano ingine, maskini. Kutoka 3:13 tanbihi yake hiyo African Bible.
Kutoka
Analiangalia na huzuni kani mimi nilimtuma kanisani.
nadhani tunasoma Biblia.
Teremka chini
Tunasoma Biblia.
Kutoka 3:13
Ile ameiweka kwa meza na akatuanzishia nayo.
ndio. Alafu anatuambia huwezi sikia Uislamu mahala pengine isipokuwa katika Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani tunasoma. Anaomba hata gazeti. Sasa hatuna gazeti, vitabu vyako vile umepanga pale. Sio gazeti.
Kutoka
3:13 ama 3:3, 3:4, 3:4.
3:13 3:3 3:4 inasema hivi, Mungu anamuita Musa.
Ndio. 3:5 tanbihi yake
Tanbihi yake acha mwalimu niangalie hapa.
iko hapo.
Haijakororoka, haijafutwa.
Samahani mwalimu, nimeiona.
Ndio.
Kwa Waislamu.
Ni kitabu gani unasoma?
Hii ni Biblia Kutoka 3.
Sio gazeti, sio novel.
Sio gazeti, Hapana.
Ni nini?
Ni Biblia.
Na alisema Uislamu hauwezi sikia mahala pengine isipokuwa kwa nini?
Ati kwa Qur'ani peke yake.
Lakini hii ni nini?
Ni Biblia.
Muone huyu mwongo msahaulifu, na ni vile Biblia zake tu ameweka juu ya meza.
Ashindwe.
Teremka chini.
Ashindwe katika jina la Ibrahimu.
Alafu macho leo mekundu mekundu, najua nakunywa ile nini nyekundu. Teremka chini.
Kwa Waislamu.
Kwa Uislamu.
Biblia inasema kwa Waislamu.
Ndio. Kwa Waislamu.
Hapo lazima nirudie. Biblia inasema kwa Waislamu, kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Kwa Waislamu kuvua viatu Kitabu gani umesoma?
Biblia mwalimu.
Ondoa hapo.
Kutoka.
Matatizo ya huyu bwana, anasema hakuna neno Uislamu ndani ya Biblia kwa sababu hajui tafsiri ya neno Uislamu. What is Islam? Huyu nadhani hakusoma form 2.
Hakusoma huyu.
Na kama alisoma form 2 hakusoma history.
Ona vile kana kuangalia.
Angalia katika historia ya form 2 chini ya neno Uislamu.
Naam.
What is Islam? Islam inasemekana ni nini? It's an Arabic word which means total submission to the Creator. Uislamu ni neno la Kiarabu linalo msomaji, twende katika Biblia inasema Uislamu, tafsiri ya neno Uislamu katika Biblia.
Mwalimu, Inasema hivi Uislamu.
Ndio. Unasoma kitabu gani?
Hiki cha Biblia chake cha Dasha ametuwekea hapa.
Sio gazeti, sio novel, Aha, twende.
Sio gazeti, sio novel. Uislamu.
Wanashangaa Wakristo, ni Biblia ameweka Dasha. Teremka chini.
Uislamu.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha ya nani?
neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi Ya Mungu.
Kumbe ukijisalimisha kwa mapenzi ya Mungu unakuwa nani?
Unakuwa Muislamu.
Na Yesu alituambia nini? Yohana 12:25 kama sikosei.
Yohana 12 25.
25. Ndiyo, kumbe Uislamu ni kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
12:25.
Yohana.
Yohana 12:25.
25. Nataka nimletee mpaka bila, yani nitamletea mpaka katika Biblia ya Kisabato Uislamu. Nimuoneshe Uislamu katika Usabato. Wewe vipi?
Unadanga?
Unarusha mawe police station tena kwa GSU. Teremka chini.
Yohana
12:25.
12:25.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu. Yeye ipendaye nafsi yake
Yeye ambaye anapenda nafsi yake Yesu anasema ikiwa unapenda nafsi yako utaiangamiza.
ataiangamiza. Na yeye aichukia nafsi yake
Na yeye aichukiaye nafsi yake
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
katika ulimwengu huu mpaka Na Biblia imesema kusalimisha ni nini?
Ni Uislamu.
Yesu anasema utakuwa Muislamu mpaka uzima, Nini tafsiri ya neno Uislamu?
mpaka uzima wa milele.
Tafsiri ya pili hii, chukua baruani kwa 232. Hizi alikuwa hajajua. Yeye alikuwa anazungumza pa pa pa, hakujua Yusufu anamsikiliza pale.
200.
Nilikwambia utadanganya watu Mikinduri nikiwa huku, labda ni hame. Teremka chini.
Inasema na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Na Ibrahimu na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na pia Yakobo, enyi wanangu, ndio hakika Mwenyezi Mungu,
na pia Yakobo, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu, amekuteulieni, dini hii, basi msife, wala tamutunna illa wa antum muslimun.
hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii, basi msife, ila Mwarabu wa Kongo aje arekebishe hiyo. Fala tamutuna ila wa antum msife ila mmekuwa.
muslimun, Inasema basi msife ila nanyi mmekuwa.
ndio Kila nani?
Mmekuwa.
Kila nani?
Mmekuwa Waislamu, yani wanyenyekevu.
Kumbe muslimun ni Waislamu ama Kwa hivyo tafsiri nyingine ya Waislamu ni nini?
Wanyenyekevu. Mnyenyekevu ama wanyenyekevu.
Yesu Muislamu si Muislamu, 9:9 Zakaria. Kumbe Uislamu tafsiri yake unyenyekevu. Sasa matatizo Biblia zilizoko hapa za Kiswahili, so haitasema Muslimun, so tunarudi pale itatumia neno unyenyekevu kama ilivyotumia Qur'ani ya Kiswahili, unyenyekevu ikimaanisha Uislamu, sio Ukristo. Limbuko la Ukristo ni baya sana. Ukristo mara kwanza ukisikiliza Wayahudi vile wanasema, kwanza walioandika hizi vitabu zenyu za Kikristo ni kina nani? Wewe hatari. Teremka chini.
Furahi sana ee binti Sayuni,
Ehe. Maandiko yanasema furahi sana ewe binti Sayuni, piga kelele.
piga kelele ee binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu,
Kwa nini? Na ehe, ndio ni nani? Kumbe huyo ambaye amepata punda, mwana punda, mtoto wa punda ni nani?
ni mnyenyekevu, ni Yesu Muislamu.
Ambaye ni nani huyo? Alikuwa 11:29 Mathayo. Aje akatae kama unyenyekevu si Uislamu, atuletee lugha yake mpya.
Jitieni,
Teremka chini.
jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu ujifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, tena sio hivi hivi, wa moyo.
Ndio na nani? Yani Yesu ni,
Muislamu damu.
tuangalie mafundisho ya Yesu 5:25 Mathayo.
5:25 Mathayo.
Hatuwezi sikia kitu kama Uislamu katika Biblia. Huyu ni wapi?
Wadondori
Kabisa. Twende teremka chini.
inasema patana na mshitaki wako upesi,
Ndio Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi,
wakati upo pamoja naye njiani, yule mshitaki akakupeleka kwa kadhi.
ndio asije. Kadhi ni nani kama sio Muislamu? Nani utangaza habari za Idi, za sikukuu ya Idi huku?
Ni kadhi,
Ni kadhi. Yesu anataja nani?
kadhi
Atuambie kama kuna Mkristo anaitwa kadhi. Zaidi ya hapo utangaza sikukuu ya nini?
ya Idi.
Pengine Wakristo walianza kusherehekea Idi, lakini Biblia inasema nini? 9:5 Hosea.
9:5 Hosea.
Ndio.
Inasema hivi 9:5 kitabu cha Hosea.
Ndio. Ati Uislamu, hatuwezi sikia neno la Uislamu tena katika kitabu kingine isipokuwa pale Muhammad anajipigia debe. Teremka chini.
Niliogopa mwalimu, ndio nikaja na hii Biblia yangu, maana naona ako na tabia kufutafuta vitabu,
Ndio. Lazima tunakuja. Huyu anavigidha na kalamu ile nyeusi.
anafuta kabisa.
Anafuta, hata kuna kwingine anakata karatasi anakatilia chwapa anatoa.
Akiulizwa ati panya amekula.
Panya gani? Teremka chini.
Inasema mtafanya nini?
Ndio. Hao ndio walikula zile, wakasema zilikuliwa na fisi, zile vitabu zingine. Anajua ni wapi tukiingia katika mada ya vitabu. Teremka chini.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Mtafanya nini? Ati
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
ndio. Kumbe Idi ni sikukuu ya
Ni sikukuu ya Bwana, mwalimu, ya Waislamu.
msomaji. Turudi kwako. Saidi, wewe dini yako dini gani?
Awangu, dini yangu ni Uislamu.
Aya. Kumbe dini yako Muislamu
Mimi Muislamu, hiyo ni dini yangu, ni Uislamu.
na dini ya Muhammad. Sasa alitaka Muhammad awe dini gani?
Ndio namshangaa
Muhammad anasema kama mnashaka na dini, yani dini ya ambayo ni na dini yangu mimi Uislamu, mimi Yusufu ni nini?
yangu ya Muhammad ni Uislamu, ni Uislamu
Kwa hivyo kila Muislamu, Uislamu ni dini na Muhammad ni dini.
yake yake.
Sasa nini huyu alikuwa anazungumza?
Hata yeye ukimuuliza mwalimu, wewe dini yako ni gani?
Utasikia mimi Mkristo.
Mkristo.
Wewe ndio umeanzisha, wewe ndio shibuko la Ukristo, ndio yako iwe Ukristo.
Ushindwe
Dini yangu mimi Muislamu. Yaani Muhammad akisema dini yake Muislamu anaumwa.
kabisa.
Sasa unashindwa kwa nini aumwe?
Alafu ni mjanja, alijua leo nyundo ziko nyingi sana, akajifanya Wakristo na maswali masaa yaende.
Ndio. Mimi tulikuwa hapa tu tunakusikiza.
Ulifikiria tutaenda, hatuendi.
Ati mwingine
Anaitisha kuitisha
anawaita kuwaita. Alijua kwamba kuna maneno. Msomaji huyo akasema Muislamu wa kwanza ni mwanamke Bi Hadija.
mwalimu kabisa.
Amesahau wanazuoni walikuja wakawa hawaelewi kabisa, Muislamu wa kwanza ni yupi hasa? Kwa sababu na ndio wanazuoni wakaweka Muislamu wa kwanza katika wanawake pale alikuwa na pale Maka alikuwa ni Hadija, katika vijana alikuwa ni Saidina Ali, na katika wazee Muislamu wa kwanza alikuwa ni Abubakar Siddiq.
Pale Maka ni Khadija.
Hiyo ni elimu. Ita yule mkomoro atakufundisha kidogo huko ndani ndani, kama ataogopa Mungu, maana huyu naye takullah yuhala
Kanakata kucha pale pole pole. Kanajificha huko. Kanajificha huko kwa gari.
anajificha hapo ni kuona haya. Hatukumtuma akawe Mkristo, tunamsilimisha alafu anarudi kule, itabidi anajificha ficha tu.
Raundika kirudi viboko kwanza.
Akataa kuwa Muislamu, labda huyu labda asilimishwe na nyaunyo na viboko.
Viboko kwanza. Usirudi kwenda kwa Dasha. Tua tua.
Nasikia kuna dakika 5. Maana huyu ukimsilimisha na ashadu tu atarudi tena kwa Dasha.
Kasumbufu sana.
Anasubua.
Sana.
Ni wale tunasema wacha wakae tu huko, wacha asubuage Dasha kule na ugali. Haya, msomaji, tunatoka huko.
Mwalimu
Akasema ati Muhammad alikuwa wa kwanza wa kusilimu, na haiwezekani kwamba alikuwa Muislamu. Nani akasilimisha Muhammad? Nimemsikia ameuliza swali kama hilo.
sana tena amerudia sana.
Nani kasilimisha nani?
Muhammad
Maswali yengine subiri wahadhiri wengine unawauliza, sio Yusufu. Vitu vingine nikiwa nimekaa pale, niko na madakika 4.
ndio
Wakati nimekaa pale, vitu vingine uchunge sana. Huku ati nani kamsilimu? Nini tafsiri ya kusilimu? Yeye anajua tafsiri moja tu, hajajua tafsiri nyingine ya kusilimu. 3:113, tufundishe nyingine hiyo.
3:113.
Huyu atalipatia kibarua. Si Saidi, hivi karibuni nafungua madrasa Moiga. Ukuje huo unasoma pale, unanipatia kazi zito. Mimi kila saa kurudia maneno hapa, ushindwe na ulipi kodi kwanza.
Ivashaik.
Lazima ulipe school fee. Teremka chini.
Inasema wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Ndio. Wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Katika wao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu ndio wamo watu waliotegemea,
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
ndio, na pia hao wanasujudu.
yani wamesilimu.
Kumbe kusujudu ni kufanya nini?
Pia ni kusilimu.
So Muhammad ya usujudu ina maana alikuwa wa kwanza kusujudu wapi?
Maka
Akawa kwanza kufanya nini?
kusujudu.
Hizo ni vitu hawajaelewa msomaji.
Ameelewa, unaona vile anasikia raha.
Wanaelewa elewa 42:13 Qur'ani. Ndio.
42:13 Qur'ani.
Hizo wamepata pata, tunawapa kibarua cha kufanya.
42
Unajua ya Sabato imewapatia kazi. Wameulizwa maswali hapa jana mpaka Dasha mwenyewe akatoa Tito 3:9. Ama unafikiri alikuwa sikili hizi? Walikusumbua akili kweli. Teremka chini.
Nani inasema amekupeni
Na ni Wakristo baina ya Wakristo kwa Wakristo. Teremka chini.
sheria
Amekupeni sheria
ya dini ile ile iliyomuhusia Nuhu
ya dini ile ile. Sheria ambayo umepewa Muhammad ni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe Nabii Muhammad, na ndio tuliyohusia Ibrahimu, Musa, wote walikuwa Waislamu na Yesu.
na tuliyokufunulia wewe na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini msifarikiane kwao kwa ajili ya dini.
Wala na huyu chibuko la Uislamu Qur'ani 2:213, huyu ni wa wapi?
Dondori.
Kabisa. Mimi kwa nini nasahau? Na unajua hata amenunua shamba huko Nakuru Dodoli. Teremka chini.
Qur'ani 2:213.
213. Ndio.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam.
Kumbe watu wote duniani walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo nani?
Nabii Adam.
Huyu Adam alitoa hiyo dini wapi? 5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani.
Sikiliza vitu anasema Muhammad anajipigia debe, si wewe utegeze yako ujipigie debe. Alafu anamfananisha Muhammad na ng'ang'a. Subhanallah.
Ashindwa kabisa.
Ashindwe.
Amejaribu kutengeza yake ya Three Angels.
Aigi.
Aingiwa Kristo amemtoa jasho kweli.
Unakumbuka Jiro Aliweka hema na akaanzisha kanisa ya Dhiliejo, ilikufa Teremka chini.
kabisa. Inasema
Ndio.
leo Leo nimekamilishieni,
Ndio. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu.
na kutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni.
Mwenyezi Mungu anasema nimekupendeleeni Uislamu Kumbe aliyetuchagulia Uislamu uwe dini yetu nani?
Uislamu uwe dini yenu. Mwenyezi Mungu.
Na ndio nasikia hata mitume walikuwa Waislamu. Sikiliza Nuhu katika 71:28.
71.
Huko ni kujinafasi tu, mteremko tu.
Kwa raha zetu.
Teremka, teremka.
Hata jana tulimwonea huruma, ni mada gani amechagua.
Jana alitufukuza alipoona pasta. Huyu ni mjanja sana. Alipoona pasta wa kukanyaga kanyaga akasema acha Waislamu waende msikiti. Achwe. Naye aliona moto. Yule pasta alisumbua akili. Teremka chini.
Inasema Mola wangu, nighufirie mimi na wazee wangu.
Ndio. Mola wangu, Nabii Nuhu anaomba dua, anasema Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu,
na kila anayeingia nyumbani mwangu Huyo ni nani?
aliyekuwa ni Muislamu. Ni Nuhu.
Mimi nadhani hata namalizia kwa mzee wetu, babu yetu Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuja na maneno papa hapa.
Aya, unajua Yusufu, mimi najua dakika 20 zimekuwa zako nyingi kwa yale maneno ulikuwa umepanga. Sasa ukawa badala uifundishe mada ikawa uongeze mambo mingi mingi mingi, dasha sijui wapi. Lakini sasa sikiliza, anwani ya mada sijui ni kuandikia hapa. Anwani ya mada ni hivi: chibuko la Uislamu, ndio anwani ya mada. Sasa mimi ile kitu ambacho umenifurahisha ni kwamba Biblia ile ya Kiafrika ile ndio imekusaidia kutupa maana ya Uislamu. Hapo ndio umesomewa, lakini ilikuwa inamaliza mada, lakini msomaji wako akakata nusu. Sawa eh? Sasa mimi naomba msomaji wewe usikate nusu, wewe malizia, maana yeye anataka ushabiki. Wewe malizia hiyo.
Inasema
Anzia juu mahali alianza.
Uislamu ni neno la Kiarabu
Ehe. Uislamu ni neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha.
Na amekubali, si amekubali?
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo maneno hakataa?
Hakatai.
Tuende.
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, imani ya dini ya Kiislamu,
Ndiyo. Imani ya dini ya Kiislamu
inayojumuisha imani katika Allah,
inajumuisha imani katika Allah.
Tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Tuende. Endelea.
Uislamu
Sasa hapo ndio pointi ulipotelea hapo. Uislamu
ni dini iliyoenea duniani,
ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na mtume,
iliyoanzishwa na mtume
nabii wa Kiarabu Muhammadi.
nani? Kama akamalizia hapo mada ingekuwa ama ingekuwa imekufa?
Aliogopa kujikuna mwalimu,
ingekuwa imeisha. Lakini kwa sababu ulijua ukakata nusu. Ona vile naanza kuuliza imamu, imamu, eda chukua chukua pale. Ama ni dawa? Umekojeka. Sasa hiyo uliona hautamaliza, ukasoma 3:5 maelezo. Ile maelezo sio haya. Hata hiyo tumesoma sio haya. Ndio nikasema katika Biblia naomba aya moja, pengine Mathayo 5:6 ama Yeremia 5:7, jina ipatikane jina Uislamu. Hakuna. Ulisoma 3:5 Kutoka ikasema Waislamu kutoa viatu ni heshima, na ni kweli mnatoa, tunajua mnatoa. Si ati ya kwamba imesema Uislamu ulikuweko wakati wa zamani, hiyo ikukusaidia kitu. Ilizungumzia Waislamu kutoa viatu, si ati ya kwamba Uislamu ulikuwa zamani. Hiyo ni maelezo tu ya kuelezea Waislamu wanatoa viatu. Sasa ulikuwa unatoa hiyo haya ikusaidie na nini katika mada husika? Tena ukasema ati Muhammad kusilimu kwake ni kusujudu.
Muongo mkubwa.
Hata hiyo hata Muislamu yote yuko hapa amejua umedanganya. Ni vile tu hawawezi wakakunyoroshea viboko hapa. Mimi najua watakunyoroshea kwa msikiti.
Najua wanakugoja.
Kwanza amefanya kosa, ametuma imamu maji leo kwa msikiti.
Maana ikiwa kusujudu ndio kusilimu, hata wachawi wanasujudu. Wanasujudu wachawi. Kwa hivyo ina maana wanasujudu wanasilimu. Sasa kitu ambacho nimeona pengine umeongea ni ile Zakaria 9:9 ambao umesema unyenyekevu ni Uislamu, lakini sio kila mnyenyekevu Muislamu. Hiyo ndio hujui. Na tena hata Waislamu mimi na shida, nyinyi ni wanyenyekevu kweli? Watu wabuja kila dakika ni wanyenyekevu. Sasa nipe Timotheo wa pili 10:1.
Timotheo wa pili.
Hawa watu hawataki Paulo. Wanasema Paulo nabii wa uongo, na Paulo ni mnyenyekevu. Kwa nini hamsemaji Paulo ni Muislamu?
Timotheo wa pili,
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 10:1.
10:1
Inasema hivi.
inasemaje?
Basi mimi
Basi mimi
Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole
Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole.
na utaratibu wa Kristo.
Ndio. Ehe.
Mimi
Mimi.
niliye mnyenyekevu Muislamu.
Kumbe Paulo ni nani? Paulo ni mnyenyekevu, lakini sio Muislamu.
Kwa madai yao mnyenyekevu ni Muislamu.
Kwa hivyo wanasema unyenyekevu ni nini?
Uislamu,
Lakini sio kila mnyenyekevu nani?
Muislamu.
Sasa kwa nini mnachagua unyenyekevu? Yesu akiwa mnyenyekevu ni Muislamu. Lakini swali haikuwa Yesu ni Muislamu. Swali, mada ilikuwa chibuko la Uislamu. Akaja akasema Muhammadi sio mwanzilishi wala sio mwenye kuanzisha Uislamu. Mwalimu wangu, naomba unipe hiyo maisha ya mtume tena.
Niko
Akasema bana, hata mimi ndio mwanzilishi wa Uislamu kwangu. Hata Muhammad ni mwanzilishi wa Uislamu kwake. Sasa katika hiyo maisha ya mtume inasema mke wa Muhammad ndiye Muislamu wa kwanza ulimwenguni, si kwake.
Mwalimu wangu, hiyo ni kosa kubwa kutoenda madrasa.
Soma hiyo. Ndio.
Hiyo somo ya Uislamu akisoma darasa pili la madrasa inasema Maka na Waarabu kabla ya kuja Uislamu alitoroka madrasa.
Ndio. Hakuna mahali kwingine Uislamu unapatikana, ni Maka tu. Maka huko.
Inasema
Baada ya Waarabu kuja kuuza manguo na mafuta kuleta, ndio wakaja kusilimisha huyu. Haya, soma.
Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Ehe.
Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliyowazaa na Mtume na aliyowazaa kwa waume zake wa awali, wale aliyowazaa na Mtume baadhi yao walikuwa wadogo bado.
Bibi Khadija. Ndio. Ehe. Ndio. Hapo kuna mahali kabla ya mtu yoyote ulimwenguni ndio nataka kwenye point
Inasema hivi, kabla ya mtu yoyote ulimwenguni, huyu ndiye inasema na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
Rudia kuanzia juu Paulo. Na bibi huyu twende. Maliza. Maliza. Kumbe hakuna mwingine amewahi kuwa Muislamu kabla ya mtu yeyote ulimwenguni. Ni nani?
Khadija.
Yeye anasema ati kwake ni ulimwenguni. Mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammadi. Akaja akasema kujisalimisha. Dakika 3 Hebu nipe 8:35 Marko.
8
Akasema kujisalimisha. Hebu angalia 35.
8:35 kitabu ni cha Marko.
Ndio.
Biblia inasema kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake,
Ehe. Sikiliza, ile kusalimisha, ile kujisalimisha ambayo Yesu anaongea sio yenu ya Uislamu. Maana ulienda huko ukatoa andiko huko, kujisalimisha ni kusilimu, ukaja ukaletea Yesu hata kujisalimisha. Asikia Yesu anasemaje?
kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
Ndio. Ndio. Ataiangamiza. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya nini?
huyu ataisalimisha.
Kumbe mtu ambaye anaisalimisha ni kwa ajili ya
Ya Kristo na Injili.
kwa Kristo na nyinyi mmesalimika kwa Kristo na Injili ama kwa Muhammad na Qurani?
Injili.
Alafu unakuja kuingia hapo. Hapo unatoshea. Hapo utoshei.
Oh, nikataa.
Sasa Muislamu wa kwanza Ni mke wa Muhammadi. Mwenye alimsilimisha ni Muhammadi. Sasa
Samahani mwalimu, ni change bed.
yule ambaye alimsilimisha Muhammadi nani? Maana saa hii Wambugu, unapoenda katika ile dawa yako na ile kakitu, ukipata mtu unamwambia atamke ashahadu, arudie maneno haya ndio asilimu. Muhammadi alisilimishwa na nani? Nani alimwambia rudia maneno haya Muhammadi? Nani? Hakuna, kwa sababu kulikuwa hakuna Uislamu. Na ndio nikakwambia isipokuwa Qur'ani peke yake inatangaza Uislamu ulikuweko huko zamani, hakuna kitabu kingine. Hizi zingine sasa umesoma hapo maelezo inaongelea tu saa hii vile tunaona msikiti. Hata saa hii nikienda kuandika maelezo hapo, si nitaandika mnatoa viatu. Kwani nimesema mlikuwa zamani? Hakuna aya inataja Zaburi, Torati, Zaburi na Injili. Hakuna jina Uislamu ndani, hakuna. Hakuna aya moja peke yake inasema Daudi alikuwa Muislamu ama Musa alikuwa Muislamu. Hayo maneno yote yanapatikana kwenye Qur'ani peke yake, hakuna mahali ingine. Muislamu wa pili nipe 72, Qur'ani 72:1 ndio Muhammad akasilimisha majini.
Inasema
Kwa hivyo Uislamu unatakikana kuwa na majini tu, si wewe. Soma hiyo, sema nini lilifanyaje, likafanyaje?
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini Qur'ani.
Inafanyaje? Kumbe majini wakaamini nini? Wakaamini nini?
Qur'ani.
Sasa soma hiyo aya 14 hapo hapo.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu wakasilimu.
Majini, kumbe majini wakafanyaje? Wakasilimishwa na Muhammad, ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Allah
Majini wakasema hivyo. Na hakuna nabii mwingine yoyote, si Daudi, si Musa, si Yesu, hakuna mwingine amewahi kusilimisha majini. Muhammad peke yake na hii dini yake. Kwa hivyo dini ya Muhammad ni dini yake na majini. Sijui nyinyi mnafanya nini? Mnafaa kuachia majini peke yake. Hawa wengine wote, kwanza wewe Wambugu, wewe nikuulize, kweli hii dini ya Waarabu unafanya nini wewe na ni Mkikuyu?
ndiyo mwalimu Kiarabu yake, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ulijuaje?
Hata makosa tu
Anasema Muhammad ati ni ameritadi.
bali aseme murtada, eti murtada, makosa tu
Anasema Muhammad ni murtadi. Ati murtada.
meza hiyo.
Sasa Uislamu chibuko la imeisha? Uislamu chibuko lake ni Muhammad, hakuna mahali pengine.
Yaani kulitadi ni mtihani. Unasikia paka
Yaani Yusuf, afadhali wewe unaharibu pengine kidogo kidogo kuliko yeye ameuza dini yake kwa thamani kidogo ya dunia.
ni lugha yake ya Kikuyu. Kabisa.
Kameuza dini yake na pesa.
Tena uga ya Dasha.
Unga ya Dasha.
Utachomwa subiri kiama wallahi.
Hata vile alikuwa akiuza mandazi. Endelea kabisa.
Wacha hivyo.
Atauza mpaka njugu.
Wacha, mwache tu. Si unajua shida yake pale ilitokea ni pale Mlolongo alipoachwa akakosa uga, ikabidi akimbilie Dasha tena.
Kabisa.
Wewe tunakujua mara unasilimu mara unakufuru.
Katarudi kuuza mandazi.
Mwangalie katika Yusuf Dawa, andika Ahmed mwalimu wa Dasha asilimu, ndio huyu utamwona akisema paka Yesu si mwana wa Mungu. Huyu sasa anajifanya kurekebisha lugha, yeye mwenyewe ameuza ile lugha yake kwa uga.
Ameuza
Kama sio ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi. Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki, na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki.
dini kwa unga kidogo sana.
Kwa uga. Subiri, thubutu, itakullah. Wewe unajifanya unaelewa, ogopa Mungu wallahi. Subiri siku ambayo itakufikia siku yenyewe utakuja kusema urejeshwe katika dunia, ujaribu tena kujirekebisha. Hakuna malaika anang'oa. Subiri. Msomaji ameelewa hiyo, ameelewa.
Na haya message imemfikia
Huyu sio kama Dasha, anaelewa vizuri sana na tunamjua, amejielewa kabisa. Dasha ndiye tunadili na yeye pale. Msemaji kwanza amesema Paulo alikuwa mnyenyekevu.
mwalimu.
Si kweli. Paulo alijifanya mnyenyekevu ili aweze kuangamiza watu ndani ya msikiti.
Na alikweli alikuwa akienda msikitini. Paulo alikuwa mnyenyekevu munafiki. Msomaji wapi?
Mwalimu,
Matendo ya Mitume 26:9-11. Alikuwa mnafiki huyu.
Matendo ya Mitume 26
Na ndio nakuta Paulo karibu wote huwa wanafiki. Teremka chini.
26
26:9-11.
9:11. Kwani mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Ndio. Ndio. Amesahau mpaka 52 wake na Onyango. Teremka chini. Teremka chini.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Ndio. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, hiyo amesikia sasa.
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya gereza,
Ndio. Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
nikisha kupewa amri na wakuu wa kuhani,
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
na walipouawa nalitoa idhini yangu,
Ndio. Walipouawa, Paulo ndiye alitoa idhini wauawe.
na mara nyingi katika masinagogi yote
Na mara nyingi katika masinagogi yote niliwaadhibu nikawashurutisha kukufuru.
naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Kwa hivyo Paulo alikuwa akienda msikitini anajifanya mnyenyekevu, kumbe anaenda kuadhibu watu kule na kusurutisha watu kukufuru, kama vile tunasurutishwa hapa na wengine wanataka tukufuru. Haiwezekani. Msomaji
Mwalimu
akasema Muhammad alikuwa Muislamu wa kwanza, lakini akasahau nilisema ni wa kwanza pale Maka, kwa sababu kila mahala huwa kuna Muislamu wa nini? Wa kwanza.
wa kwanza
Katika Qur'ani 26:46 anasema wachawi walisujudu watakuwa ni Waislamu. Pale waligairi maneno ya Firauni wakakubali Musa, so wanatoka katika uchawi wanakuwa Waislamu, wanaacha maneno ya Farao wanamfuata Musa. Wewe vipi? Dereva chini.
26 26 ngapi?
Ndio 26:46.
Kama vile alisema watu wao wale wanaitwa nani wale makahaba wataingia peponi.
Ndio.
Sawa? Akasema wanaingia peponi baada ya kufanya nini?
Baada ya kutubia.
Ya kutubia.
Ni sawa, alikuwa kahaba, lakini wakati wa kufa alikuwa akaacha hapo hapo. Ataingia wapi?
Akaingia peponi.
Na wataingia peponi mbele ya Wakristo. Teremka chini, alitueleza.
26 40 na ngapi mwalimu?
Ndio. 46.
46.
Ndio.
Hapo wachawi walipinduka wakasujudu
Hapo wachawi walipiduka wakasujudu walipoona haki.
walipoona haki imedhihiri.
Ndio.
Inasema wakasema tumemwamini Mola wa walimwengu wote,
Tumemwamini Mola wa walimwengu wote.
Mola wa Musa na Harun.
Twende 51. Waliposema wamemwamini Mola wa walimwengu wote, Mola wa Musa na Haruni, nini ilifanyika?
Bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, yani hayo ya uchawi, maana sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa za Musa
Bila shaka ndio. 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 Wakufanya nini? Zama za nani? Walikuwa wa kwanza wa kufanya nini?
kusilimu.
Sasa mimi nashangaa hii ya kwanza kwa kusilimu inamstua nini? Kwa mfano sasa hivi first lady ni Mama Ngina nani? Kenyatta.
Kenyatta,
Unaona, ni ule Margaret Kenyatta.
Margaret Kenyatta
Aha. Wa kwanza first lady alikuwa Mama Ngina.
kabisa
Akaja Lucy Kibaki.
kabisa, aliitwa first lady,
Mbona hakuitwa second lady? Alipokuja huyu Margaret, mbona hakuitwa third lady?
anaitwa first lady
Anakuwa ni first lady. So wa kwanza kusilimu anaitwa tu wa kwa
wa kwanza.
anataka Muhammad ahesabiwe awe ni wangapi wa kusilimu, na alikuwa wa kwanza katika umma wake. Hili ndilo haelewi. Akasema Muhammad aliposilimu akasilimisha majini. So Muhammad na majini ndio Waislamu wa kwanza. Akasahau wewe tafuta mashetani ukawasilimishe, ukawaokoe, wafanye Wakristo kama wewe. Kwa nini? Marko 15, Marko 15 16 15.
Marko 16 15,
Ananiangalia vipi vibaya? Utaniangalia vizuri. Teremka chini.
16 15 inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Ndio. Ndio. Akawaambia enendeni ulimwenguni kote.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yesu anasema mwende dunia nzima mukahubiri Injili kwa kila pepo.
Kiumbe
Ni kiumbe si kiumbe?
ni kiumbe,
Kwa hivyo pale Dasha wakahubirie nani?
mapepo
Wakishaokoka watakuwa dini gani?
wa Kristo.
Alafu anaweza sema oh, ni wakishaokoka, hawajaokoka hawa. 10:17 kitabu cha Luka.
10:17 Luka.
Walikuja wakawa nini? Alafu hiyo kitu nakunywa napenda nijue ni nini. Teremka chini. Maana kila kinywa macho yanatani tu yanakuwa mekundu. Teremka chini.
Anaanza kucheka peke yake. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndio ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana,
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako,
hata pepo wanatutii kwa jina.
kwa jina lako,
Kumbe mapepo walitii wanafunzi wa Yesu kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu.
Wakitii watakuwa dini gani?
Wanakuwa Wagalatia wa Kristo.
Msomaji, hebu tuangalie dini ya kweli ni ipi?
Mwalimu,
Alafu shida lake ilikuwa shibuko la Uislamu 238 Qur'ani. Sikiliza vitu.
238 200
Unaleta shibuko la Uislamu alafu unatuletea tu munafikuni hapa. Teremka chini.
238 tumtu twa tumbo.
Ndio.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na nikija mimi pia nitakuja na hiki kidude hapa. Nitaweka vile huyo jamaa alisilimu akipiga Ukristo hapa. Nitaiweka live. Teremka chini.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu huyo hatuwezi sema ni Mkristo, huyo anasoma hapa. Ukristo wake wa uongo ni munafiki. Mara anasilimu mara Mkristo, mara anasilimu mara Mkristo. Amesilimu zaidi ya mara mbili huyo.
Kako hapo nyuma kabisa, hapo nyuma.
Kako wapi? Kaka, teremka chini. Ukweli ukitaka uthibitisho nifuate nikuoneshe YouTube. Huyu akisema hata Yesu si mwana wa Mungu. Akakosa pesa, alidhani Uislamu kuna pesa. Dasha akamuita akampa uga. Mpaka sasa ndio unaona anamfuata Dasha. Teremka chini.
Uislamu
Huyu ndiye Mungu wake huyu. Teremka chini. Uislamu
yana Mungu mtihani.
tuseme ukweli hata kama unauma.
Uislamu
Ame chokoza nyuki huyu. Ungetuacha na Dasha tu. Teremka chini.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba,
Kuweni na nyinyi Waislamu.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Waislamu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye ametupamba na pambo la Uislamu na akatuambia tukue.
Waislamu.
Na ukifa wewe si Muislamu, 3:84 Qur'ani 85. 85. Waman yabtaghi khaira Islam dina, aje tufundishe hapa.
3:85. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitokubaliwa kwake,
basi haitakubaliwa kwake.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa
Ndio. Asisahau sisi wa Kikuyu le na la ni moja. Unaona? Ni kama Wameru unaosikiaga lugha yao.
kabisa.
Akiongea Kiswahili akona si nyingi, ndio inasemekana hajui Kiswahili.
Anajua
Lakini ni ulimi wake na maumbile.
maumbile yake.
Lakini multadi atajuaje? Salamu aleikum.
Wa alaikum salam. Bado dada kambili unazo mwalimu kabisa.
Dakika mbili nyingi msomaji.
Mwalimu
Na Yusuf alikuwa dini gani? Qurani 12:100.
12 101.
101. Ndio.
Inasema hivi, inasema kisha akaomba dua akasema,
Ndio. Ndio. Kisha Yusuf akaomba dua akasema,
Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme
Mola wangu, hakika umenipa ufalme.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineo.
Ndio.
Ee Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Ndio. Ndio.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Wakati wa kufa nifiche hali ya kuwa mimi.
Ni Muislamu.
Na ndivyo hivyo, sote tunaomba tukufe hali ya kuwa, maana ukifa wewe si Muislamu, finali halidina fiha abadan, utakuwa chips.
Sisi ni Waislamu. Jahannam halidina fiha abadan. Njoo kosoe hiyo murtad.
Ajaribu thubutu.
Kuja jaribu, thubutu, tuingie madrasa saa alifata, tuingie huko.
Msomaji 3:19 Qurani.
3:19 Qur'ani.
Na huyu watubo, teremka chini.
Anacheka tu.
Huyu hatujalishi huyu. Hata afadhali Timotheo. Teremka chini.
Sasa imeisha.
Imeisha.
Asianze kulia hapa.
Haya, shehe uje uulize swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani hii wiki yote tumefundishwa kwamba Yesu ni Kristo. Kwa hivyo swali langu linakuja, je, kama Yesu ndiye Kristo, Na ikawa wale ambao kwamba wanamfuata wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo Yesu alikuwa akiabudu kwa dini gani kama sio Uislamu?
Iko wapi ile kitu bwana? Unajua hii mate ya Yusufu sina imani nayo. Tena ni ya white. Kwa nini mate yako ni ya white wewe? Imekuwa mingi kama maziwa. Sasa ameuliza swali. Kitu ya kwanza kabla sijajibu hiyo swali, wacha nikwambie hivi Yusufu. Paulo kutoka Uislamu kuja kwa Ukristo, alafu kutoka kwa Ukristo kuja kwa Uislamu, nafikiri pia wewe unajua kwa wenzako walivyofanya. Lakini kwetu sisi, hebu nipe Galatia 6:1 uone vile tunavyofanya. Wewe unajua mwenzako kile kilichomtia ndani. Soma hiyo. Unajua hiyo. Galatia 6:1, soma hiyo.
Kitabu ni cha Galatia 6:1. Nastajabu kwa kuwa ndio 6:1.
Ndio. 6:1 Galatia. Ndio. Galatia.
6:1 nasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole,
Mtu akighafirika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejesheni upya. Kumbe Paulo wakati alipoghafirika tukakurejesha, ukarudi wapi?
kwa roho ya upole katika zizi.
Basi ndio mnyoka sasa, akawa na hasira.
Na ndio leo nimemunyoosha
Sasa unajua Kiarabu hajui. Sasa imamu anauliza hivi, Yesu wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Yeye Yesu alikuwa kwa dini gani? Sasa lengo lake likiwa alikuwa Muislamu? Hapana. Kwanza nisaidie 14:6 Yohana.
14:6.
Yohana.
Yesu akawaambia,
Yesu yeye mwenyewe ni njia, yeye mwenyewe ni njia. Kwa hivyo yeye hakuna mtu anafuata, yeye anafuatwa.
Yesu akawaambia,
Soma andiko.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Na kumbe Yesu ndiye nini?
Njia.
Yeye anafuatwa. Yeye hafuati mtu, anafuatwa. Maana yeye ndiye njia. Wafuasi wake ndio wanaitwa Wakristo. Na anafuatwa kuanzia lini? 17:5 Yohana.
17:5.
Hazi kufuatwa juzi, amefuatwa na manabii wote. Manabii wote wa Mungu wamemfuata. Soma hiyo.
Inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Pamoja kwa kabla. Kumbe Yesu amekuwa pamoja na Baba kabla nini?
Ya ulimwengu kuwako.
Kumbe manabii wote wamefuata nani?
Yesu.
Manabii wote wamefuata Yesu. Lakini hii yenu Uislamu ndio nikatoa aya. Hebu nipe 12:19 Qur'ani. Piga fafanuzi yake.
12:19.
Hii yenu hii mwenye kuleta hapa duniani ni Muhammad. Sasa nyinyi ni Waislamu kwa kufuata Muhammad. Lakini huko nyuma ya Muhammad hakuna Uislamu. Ndio nikaambia walimu wenu, kama Uislamu ulikuweko, toa aya kwenye vitabu zingine. Ametoa?
Hajatoa.
Ametoa? Hajatoa. Yeye kazi yake ni kusema Yusuf alikuwa dini gani? Qur'ani. Ibrahim alikuwa dini gani? Qur'ani. Nilikuwa nimekwambia hiyo mimi najua iko. Si ati tutatoa kitu mpya. Nilijua iko hapo, lakini inijalishi hiyo, maana Muhammad ndiye mwanzishi wa dini. Unatarajia aseme si hawakuwa Waislamu? Si anasema tu hivyo tu. Haya, soma hiyo.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Unaona? Maliza. Aliyo kumbe dini ya Uislamu nani alikuja nayo?
Muhammadi.
Basi kwa hivyo Yesu hakuwa Muislamu, Muhammad ndiye Muislamu aliyeanzisha Uislamu, hajasilimu. Tangu saa hii Yusufu hajatoa mahali Muhammad amesilimu mpaka saa hii. Anasema Muislamu alikuwa wa kwanza kwa kusilimu. Mimi sijasema amesilimu, nimesema aliamrishwa, lakini hakufuata hiyo, hajasilimu yeye. Na kama alisilimu, jo toa nani kamsilimisha? Hiyo huwezi pata na hiyo kofia yako. Sasa akakuja akasema tunaenda dasha hubiria hata majini. Hebu nipe Yuda 1:6.
Yuda 1:6.
Majini wamewekwa kwenye kifungo, wamewekewa jehanamu, ndio wataenda.
Ndio mtaenda na wao.
Inasema katika 1:6 kitabu ni cha Yuda. Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu
Ndio Maliza. Walio kumbe majini walioasi wamewekwa kwenye giza la nini?
la milele.
Basi kwa hivyo nimebakiza dakika ngapi? Dakika ngapi? Imeisha eh? Sawa sawa. Kwa hivyo asanti na Mungu awabariki.
Hata wewe ubarikiwe Bwana Dasha, naona unaenda ukielewa polepole. Polepole tu utakuja mpaka uje msikitini. Wewe najua ukija utarudi nyuma. Wewe nakuelewa kabisa, siku utaamua. Kama huyu akiamua hawezi rudi nyuma. Na ndio unaona tunang'ang'ana. Huyu lazima tung'ang'ane kabisa, au sio?
Kabisa lazima tung'ang'ane.
Huyu akaja hawezi rudi. Na mimi nakwambia siwezi kuwa vita na yeye kwa sababu najua ni Mkristo halisi. Unajua ukijua mtu dini yake ndio hiyo na hatikisiki, unamheshimu na hiyo dini yake. So mimi namheshimu Dasha na hiyo dini yake, maana huwezi mtikisa, yuko pale na akiruka pande hii ingine basi hatatikiswa. Msomaji, anarudia rudia kwanza Qurani 12:19 tanbihi yake, alafu pasta wako ameingia.
Naam.
Anachelewa, ulimwambia je saa 8 amekuja saa hii. Teremka chini, teremka chini.
Qur'ani 12.
Pasta ujambo? Barikiwa sana, karibu kwa mkutano. Na wewe tunataka usilimu, achana na hii wa Kristo, unang'ang'ana nao wa nini? Teremka chini.
Qur'an
Qurani 19:12.
19:12.
Ndio.
Huyu ndio anatoa Dasha kweli.
Leo sasa ili iwe uadilifu, jana aliachwa na Dasha, leo anaachwa na mimi hapa.
Kabisa. Mpaka saa 3 za usiku.
Niachie huyu na mimi leo wadeni. Teremka chini.
19
19:12.
19:12.
Huyu nikikaa naye 30 minutes shahada ama akibie. Teremka chini.
Aya 19:12 mwalimu.
Ndio.
Qur'ani.
Ndio. Na tanbihi yake.
Tanbihi 19:12.
Harakisha, unajua ustadhi aliuliza swali hajajibiwa, imejibiwa na maneno pa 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 pa. Ameuliza ikiwa Yesu alikuwa ni Kristo, dini yake ilikuwa dini gani? Akasema Yesu alikuwa hafuati yoyote, wanafunzi wake ndio walikuwa wanamfuata.
Mwalimu 19.
12:19. Wanafunzi wake ndio walikuwa wanamfuata, so wanafunzi wake ndio waliitwa Wakristo.
12:19.
Hiyo ni maneno matupu. Kuja ulete andiko. Mbona wewe unakuwa muogo msaulifu? Andiko kwamba wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo katika Biblia hapo.
Unaona?
Ndio.
Kuuzana kulikoko zaidi ya miaka 4000
Itabidi utafute imprimanto. Ikuuzana kulikuwa zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu,
aliyokuja nayo Nabii Muhammad
kabla ya kuja
nayo
dini sio kabla ya kuanzishwa nini?
ya Kiislamu, Uislamu
Kuna tofauti ya kuja na kuanzisha. Kabla ya kuja hii Noa, unataka kuniambia hii Noa ndio ya peke yake ilikuwa kabla ya kuja hii Noa, hii Voxy hapa Mikinduri kulikuwa hakuna Voxy Sasa kama haikuwa imekuja Mikinduri, ni kumaanisha Nairobi ilikuwa hakuna, zilikuwa zimejaa.
kabisa zimejaa.
Sasa hapa inaposemekana kabla ya kuja Uislamu ina maana ipi? 3:68 Qurani.
3:68
Alafu hujampa ustadhi andiko kwamba Yesu alikuwa wa dini gani? Hiyo hujatoa.
Akutoa.
Amesema wafuasi wa Yesu ndio walikuwa Wakristo. Hakukuuliza ustadhi, hakutaka kujua wafuasi wa Yesu, alitaka kujua hii dini ya Yesu. Sasa wewe unaongea maneno mengi pa pa pa, badala tupatie dini ya Yesu. Ukirudi hapa tupatie dini ya Yesu ili iwe Muhammad kwamba ndiye kaanzisha Uislamu. Teremka chini.
367 Quran.
Ndio.
Ibrahim
68, 60, anza tu hiyo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Kwanza Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
lakini alikuwa mwongofu mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Tanbihi ya 68 chini.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
ndiyo inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Inazidi kusema na hiyo ya Nabii Musa na ya Isa ilikuwa hivi hivi
Ndiyo. Na hiyo ya Nabii Musa na Isa ambaye ni Yesu ilikuwa hivi hivi kabla, ndiyo, na nini?
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
Kumbe Wayahudi na Wakristo ndio waliharibu nini?
Uislamu
Walipoharibu Uislamu ukawa miaka mingi 12,000 Uislamu hauko nini?
hauko duniani,
Kwa sababu Wayahudi na Wakristo waliharibu nini?
na waliharibu Uislamu.
Ndio sasa Uislamu unarejeshwa tena na nabii nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ndio nao akakuja Muhammad kuanzisha upya baada ya Wakristo kuharibu nini?
Uislamu
Hawa ndio wanatuharibiaga dini, mshindwe.
Rivasaika
Naharibu dini.
Thika na Ruiru, shamba la mananasi.
Mnafanya Muhammad aje kufanya kazi kubwa hapa akirudisha dini hapa. 12:40 Nehemia, Waislamu walikuwepo ama hawakuwepo?
12
40 Nehemia.
12:40 Nehemia.
Tena ndani ya Biblia.
12 40 Nehemia.
40. Ndio.
Nadhani tunaishia hapa mwalimu, kwa sababu pastor ashakuja.
Swali limeulizwa moja.
Si pastor amekuja.
Kama pastor amekuja ni wangu huyu.
Oh, sawa.
Ndio. Time imekamilika hivyo hivyo. Kwani swali aliulizwa nje? Naona vile wanasema.
Sio umenihitaji? Kaa sasa hapo nikutunze. Kaa hapo nikutunze. Mwalimu wangu, acha kwanza nimuulize swali, akuje atapetape kisha nidunge sindano.
Naam. Ukuje nyuma yake.
Sina kuja nyuma yako, we tapatapa.
Sio ni waije, kwani ni wadani?
Oh, kwa hiyo anitaki.
Huyo ni waije. Huyo ni
Oh, acha tupee mwingine. Hata hivyo ninakufuata.
sawa tu. Ala basi mwingine aulize basi.
Asante. Nimeshukuru kwa mafundisho ambayo yameendelea. Nimekuwepo tangu mwanzo mpaka leo na niko na maswali matatu. Swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza walimu wote wawili, wametusomea Biblia ya Kiafrika upande wa Kristo na upande wa Uislamu. Mimi ningehitaji hiyo Biblia ya Kiafrika ni Biblia ya Wakristo ama ni ya Waislamu? Naomba swali langu lieleweke kwanza. Kuna Biblia tumesomewa hapa ambayo imekuwa na utata tangu tuingie hapa. Kuna Biblia ya Kiafrika. Nauliza swali, hiyo Biblia ya Kiafrika ni ya Waislamu ama ni ya Wakristo? Hiyo ni swali moja. Niko na maswala matatu, naomba nipatiane mengine unijibu kwa pamoja. Naomba tu nipeane hayo mawili alafu yajibiwe yote yanahusiana pamoja. Naomba tu nimalize, sitasimama hata njaa niliinua mkono sikupata nafasi. Tunaomba tupewe haki tafadhali. Tunaomba tupewe haki. Swala la pili, ningefurahia niweze kujibiwa kutoka upande wa Uislamu. Swala ambalo limeulizwa ambalo ningependa waweze kunijibu ni hili. Je, Uislamu kulingana na historia ulianzishwa mwaka gani? Naomba niweze kupewa exactly hii ambayo tunaweza ipata na ushahidi wa historia, tuambiwa mwaka huu ndio ambao ulianzishwa. Swali la mwisho, mwalimu ambaye ametoka hapo wa Kiislamu amesema Uislamu ulikuwepo kabla haujaletwa na Muhammad, si ndio? Kwa hivyo ningeomba aweze kutupatia ushahidi ni nani aliyekuwa na huo Uislamu ambao Muhammad aliweza kuleta.
Wewe unaweza kuwa mwanafunzi mzuri darasani, umeuliza maswali yote yako ni mazuri, Tena ya kiusomi na ya adabu na heshima. Ubarikiwe sana. Kwanza, ya kwanza iko nje ya mada, lakini ni lazima tujibu kwa sababu ni kitabu kimesomwa ndani. Ameuliza Biblia ya Kiafrika ni kitabu cha Kiislamu ama cha Kikristo? Waislamu hawana kitabu kinaitwa Biblia. Waislamu vitabu vyao ni hizo Qurani, Bukhari, Muslim na zingine tafsiri za Biblia, yani ziko nyingi tu, lakini hatuna kitabu kinaitwa Biblia. African Bible, Biblia ya Kiafrika ni Biblia ya Kikristo, tena ndio Wakristo wengi zaidi duniani wanatumia. Hata hapa Mikinduri wengi ni Wakatoliki, hata wakipigwa vita. Na Biblia ya Kiafrika ni a Catholic Bible, na Catholic they are Christians. Tena ndio mwanzo wa Wakristo katika historia. Hawa SDA wamekuja nyuma ya Wakatoliki. Tusemeni ukweli hata kama unawauma. Wakatoliki ndio baba zao. Kanisa ya kwanza kujengwa duniani kulingana na historia inaitwa Saint Peter, iko kule Rome, anakaa Baba Mtakatifu. Na asipige Baba Mtakatifu vita, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia huyo ndiye baba yenu nyote. 4:15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:14.
4:14.
4:15 ndiye baba yenu nyote.
4
4:15 Wakorintho.
15 Wakorintho wa kwanza inasema, kwa kuwa japokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Ndio. Paulo anasema japokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
walakini hamna baba wengi,
walakini hamna baba wengi.
maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Kumbe Paulo pia alikuwa ni baba katika alikuwa baba mtakatifu katika kwa njia ya Injili, yeye ndiye amewazaa nyote.
Kristo.
SDA imeanza juzi, tusidanganyane. Imeanzishwa na Ellen G. White. Nani ajui? Imeanzishwa na mwanamke, nani ajui? Hapa tu ni kusema oh, chibuko la Uislamu limetokana na Muhammad. Muislamu wa kwanza alikuwa mwanamke. G. White alikuwa mwanaume. Tena ndiye ameanzisha kanisa ya SDA. Hilo ni chibuko la Ukristo. Mada inakuja. Ananiangalia vibaya, utadhani ni mimi nilimwambia aende kanisani. Akauliza kwamba Uislamu ulianza mwaka gani? Sasa hizo ni katika historia ndizo zitakupa mwaka, lakini kielimu, kiqurani, Uislamu hauwezi sema umeanza mwaka upi, kwa sababu umeanzishwa na nani? Msomaji, Qurani 2:138.
Mwalimu, Qur'ani 2:138. Qur'ani
138.
2:138.
Hawataki kusikia Ellen G. White, kwani ni sisi tulisema tena kanisa SDA imeanza Marekani. Wasiwaambie sijui nyinyi wao na Waroma, wao imeanza Marekani. G. White kwani ni wapi? Wameanza na mume wake Booth. Na huyu alikuwa akisema ukiona kanisa imechorwa mwanamke na mwanaume, hiyo ni biashara. Na kanisa SDA imeanzishwa na bibi na bwana. Soma historia utajua.
Una dakika kama moja na nusu.
Ndio.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndio. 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 Kumbe aliyetuambia tukue Waislamu nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenye kutuanzishia Uislamu nani?
Mwenyezi Mungu.
Na kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na ameumbwa katika umbile la dini gani?
30 30.
30 30 Qur'ani.
Aya nzuri sana hii.
30 30.
Aya inasema
Ati wapi andiko? Nani ajui? Hakuna Mkristo ajui G. White ndiye ameanza SDA. Ikagawanyika hapa Kenya. Pale Shuka kukaa na Seventh Day 1 na 2, ingine ikaanzishwa na Meru kutoka Shuka.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Ndio. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu,
yaani dini hii ya Kiislamu
yaani dini hii ya Kiislamu na nini.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Kwa hivyo Uislamu ulianza Tangu mwanadamu ama mtu wa kwanza alipoumbwa. Hapo ndipo Uislamu ulipoanzia. Nadhani muda wangu nitakuwa nimekamilisha, na mimi nakomea hapo. Mbarikiwe nyote, na nimewasha moto hapa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa na mwalimu wa Kiislamu, kama hawa ndio walimu ambao wanategemea, basi Uislamu umo katika hatari leo. Maana ninajua ni shida ya kutokusoma historia, ndiyo leo nasimama hapa kusema kwamba kanisa la SDA limeanzishwa na mwanamke. Haujasoma Biblia Mwanzo 2:1. Acha kwanza nikufunze kisha nikufuate.
Si hata hiyo maneno yote amesema hapa si Si ni akili yake.
2:1. na haina andiko. 2:1 kitabu ni cha Mwanzo.
Inasema hivi.
Ndio.
2:1 Mwanzo.
Ndio.
Inasema hivyo ndivyo mbingu na dunia zilivyomalizika.
Ndio.
Pamoja na vitu vyote vilivyomo.
Ndio.
Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote.
Tulia mwalimu, siku ya saba kwa kizungu inaitwaje?
Seventh day.
Kumbe mwanzilishi wa Seventh Day Adventist ni nani?
Ni Mungu.
Meza hiyo.
Tarehe 7 mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza.
Tarehe 7 mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza wa uumbaji, kanisa la Mungu likaanza na Adamu na Hawa.
Yeah.
Hiyo hukuwa najua. Mwalimu wangu.
Yake hata jui tarehe.
Acha sasa nikuje. Mzee akauliza hapa, nani mwanzilishi wa dini ya Uislamu? Nitakufunza leo bure, kesho utaanza lipa, maana hakuna elimu ya bure. Mwalimu wangu.
Naam.
Nitoe mwanzilishi wa Uislamu ama nisitoe?
Toa.
Nipe kwanza Rahiki Makhtum ukurasa wa 104. Hiyo ndiyo kitabu kubwa ya sira duniani. Imamu wako hapo, muulize kama anajua hiyo kitabu. Inajua wewe hauijui, maana madrasa ulitoroka. Ukurasa wa 104 soma.
Inasema Khadija akaondoka kwenda naye kwa Waraka.
Khadija akaondoka na Muhammad akaenda naye kwa Waraka,
mtoto wa ami yake Khadija.
Huyu Waraka alikuwa ni mtoto, yani ni binamu yake na Khadija.
Huyu alikuwa ni Mkristo wakati wa jahilia.
Kumbe kwanza kabla ya Uislamu kuwa kulikuwa wa Kristo, na huyu Waraka alikuwa ni Mkristo. Na huyu Waraka ndiyo mwanzilishi wa wahi ya Qur'ani. Nipe mukhtasari ya Sahihi Bukhari ukurasa wa 48. Hiyo ni mpya, hiyo hauwezi soma.
Hiyo huyu amesoma.
Ndio hii kwa hapa mwalimu wangu.
Ni kelele tu.
Mukhtasari ya Sahihi Bukhari, hiyo ni kitabu kubwa.
Inasema Inasema hivi, isipokuwa hufanyiwa uadui.
ndio. Waraka sasa anasema kila aliyekuja na yale aliyokuja nao Muhammad anafanyiwa uadui.
Iwapo siku hiyo itanifikia.
Waraka akasema iwapo siku hiyo itanifikia,
basi nitakunusuru nusura ya nguvu.
Waraka akamwambia Muhammad, nitakunusuru nusura ya nguvu.
Halafu hazikupita siku nyingi.
Hazikupita siku nyingi.
Waraka akafariki.
Wakati Waraka akafariki, ndio
na wahi, yani ufunuo ukasimama.
Kumbe aliyekuwa anateremsha wahi ni nani?
Ni Waraka.
Sasa kuja utoe andiko Muhammad wakati Waraka alipokufa aya gani iliyoteremka?
Hakuna.
Nimekupea kibarua.
Alafu
toa hapa katika hadithi hiyo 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 unafanya haina maana. Mwalimu wangu, acha niulize Muhammad, Uislamu ilikuwa ni business yako ama ilikuwa ni business ya Mungu?
naam,
81 Qur'ani, piga maelezo yake.
81 kitabu cha Qur'ani.
Sio huyo Ahmed, unajua siku hizi kijana amewiva. Na kama unataka kesho mimi na wewe uwanjani nikuoneshe kivumbi.
Umugaragaze.
81 Qur'ani.
Umugaragaze.
Ndio, 81 Qur'ani.
81 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi, siku moja mtume alikuwa amekaa na wakubwa wa Makureishi.
Alikuwa amekaa na wakubwa wa Makureishi.
Yu katika kuwalingania dini.
Alikuwa anawalingania dini Kwa hima kubwa.
kwa hima kubwa. Na akitarajia kuwa wakisilimu wao.
Akitarajia kuwa hawa wakubwa wa Makuraishi wakisilimu wao
na wanyonge wao watafuata.
Na wanyonge wao watafuata.
Sababu wengi walijizuilia.
Kwa sababu wengi walijizuilia
kwa kuogopa hao wakubwa wao.
Kwa kuogopa hao wakubwa wao.
Wakati huo akatokea kipofu mmoja.
Wakati huyo akatokea kipofu mmoja,
na pasina kujua kuwa mtume anashughulika, akampigia makelele.
ndio, Ndio.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu,
ewe mtume wa Mwenyezi Mungu,
nivunze na mimi katika aliyokuvunza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na akamkariria maneno haya.
Na Mkariria maneno haya.
Mtume SAW, kwa kuwa alikuwa na pupa la kusilimu,
Ndio. Kwanza Muhammad alikuwa na pupa, wale wakubwa wasilimu.
wale wakubwa alimfinyia uso,
Ndio. Kwanza hii ni ya kushangaza mwalimu wangu, huyu ni kipofu, kisha Muhammad anamfinyia uso kipofu, ataonaje? Endelea.
anamfinyia uso kipofu kwa kumharibia kazi yake.
Ndio. Oh, kumbe kipofu aliharibia Muhammad nini?
Job
Uislamu ni duka ya Muhammad.
ni Job,
Kama sio hivyo kuja utoe andiko, Uislamu si duka ya Muhammad. Sasa na ndiyo ninaweka challenge hii, hata muungane nyinyi yote na mlete majini. Maana kabla ya Uislamu, katika historia ya Uislamu, Maka ilikuwa na Waarabu walikuwa, lakini hakukuwa Uislamu. Niambie, Ismaili ili awe Muislamu alitoa shahada gani na nani alimusilimisha? Maana hauwezi silimu bila kusilimisha na mtu. Kuja utoe hapa, kuja utoe hapa,
kifo cha mede. Tena wanapiga kelele,
kuja upige hapa kelele mwalimu wangu. Na kama anakataa, maana najua huyu tena si mwalimu, akae hapa kwa kiti nikuoneshe kivumbi.
akawa hapa.
Kuja ukae hapo kwa dakika chache nikuoneshe kivumbi.
Inaisha hivyo.
Huyo anaitwa Ahmad. Lazima ajigambe, maana anajua siwezi rudi nyuma yake tena, anajua kipindi kimeisha. So ukisikia akisema oh, ukae urudi, unajua kwa heshima ya mkutano, asubiri wewe, kwa heshima ya mkutano siwezi rudi nyuma yake.
Haya, kama unatoa maneno yako toa, mkutano imeisha.
So mimi naelewa Bwana Dasha. So ile akijigabagaba hivi ni mtoto anajifundisha kutembea, unamwacha tu. So mimi sitarudi nyuma yake, na pia hata ingekuwa ni kurudi nyuma yake ningesimamisha huyu cameraman ndiye angedili na wewe, kwa sababu mimi huyu cameraman ndiye watadili na yeye, kwa sababu mimi sasa sioni haja ya kudili na huyu, maana sielewi imani yake, mara Muislamu mara Mkristo mara Muislamu. Sasa mimi siwezi dili na yeye, ningepatia tu cameraman, huyu ndiye anadiliki na wale watu waeleweki. Kwa hivyo tunashukuru sana jioni ya leo kwa kuwasili, na pia sisi tulikuwa mbali kidogo, lakini tulifika mapema, na pia hata leo tunaenda mbali kidogo na tunataraji kama tutafika mapema. Tunaenda shughuli muhimu, tukipata nafasi mapema tutarudi mapema.
Tangaza mada ya kesho.
Si mada ya kesho ni Ukristo, shibuko la Ukristo. Wewe vipi? Wewe unaniambia nitangaze, na wewe ndio ulikuwa umetangaza tangu juzi.
Mimi sijakutangazia, tangaza.
Wewe ndio ulitangaza.
Wewe tangaza yako leo. Yako ni gani? Kama ni hiyo, sema ni hiyo. Usiseme ni mimi nilikutangazia.
Sisi tutaangalia shibuko la Ukristo na madhehebu ya Wakristo yote.
Ah, sawa.
Tutaanza mpaka Mokorino, Kaforonokia, Maranatha, zote, maana ni nyingi sana. Kwa hivyo kesho kazi ipo, tutaanza mpaka ile imeanza Nyahururu mpaka zingine zimeanza hapa Mikinduri. Ama hujui hapa kuna kanisa ambayo hakuna Nairobi? Hapa ziko kila mahala, so kazi ipo. Sisi ndio kibarua ya kusema. Kwa hivyo tunashukuru sana pia, na tunatia dua tuondoke. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wawe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na wawe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunaombea waliopungukiwa na imani, Mungu awaongeze imani, awapandishe, awafungulie vifua zao Uislamu, na ikiwa hawatakubali Uislamu awachome moto mkubwa sana katika ule moto wa Jahannam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tuonaneni wakati mwingine, mbarikiwe sana.